Niendelee. Mheshimiwa Rais, mchezo huu upo hapa, ni mchezo ambao umehifadhi historia kubwa sana ya nchi yetu. Ni mchezo uliochezwa na waasisi wa mataifa yetu, na walikuwa wakati wakicheza walikuwa wakijadili masuala mbalimbali ya kukomboa nchi yetu, kupanga mikakati mbalimbali ya ukombozi wa nchi yetu na ujenzi wa nchi yetu.
Utamaduni. Ulielekeza Mheshimiwa Rais kwamba matamasha haya yafanyike kwa mzunguko kupitia mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulianza Dar es Salaam 2022, tukaenda Njombe 2023, na sasa tuko mkoa wa Ruvuma mjini Songea katika tamasha la tatu. Hii ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo yako Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini tunakushukuru zaidi, umetupa upendeleo mwaka huu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushiriki katika tamasha hili la tatu. Tunakushukuru zaidi, umetupa upendeleo wana Songea, umetupa upendeleo wana Ruvuma kwa kushiriki kwenye tamasha hili la tatu na kuja kuungana nasi katika ziara yako. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kauli mbiu ya mwaka huu katika tamasha hili la tatu la kitaifa la utamaduni inasema utamaduni wetu ni utu wetu, tuuenzi na kuuendeleza. Mheshimiwa Rais, na sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tunatekeleza kwa vitendo kauli mbiu hiyo kwa kufuata maelekezo yako Mheshimiwa Rais. Na katika kuuenzi na kuendeleza utamaduni wetu Mheshimiwa Rais, tunatumia falsafa ya 4R ambazo wewe ndiyo muasisi wake Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza majukumu yetu 4R ndiyo dira yetu. Tamasha hili linatekeleza R ya kwanza, maridhiano. Mheshimiwa Rais, kupitia tamasha hili makabila yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yamekuja hapa kukaa kwa pamoja, kubadilishana mawazo, kuonyeshana utamaduni wao na kuweza kuridhiana upi ni utamaduni wa Mtanzania. 4R inafanya kazi Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, tunaitumia 4R pia kutatua migogoro na changamoto nyingi katika sekta ya utamaduni, sanaa na michezo. Ndio maana hivi sasa Mheshimiwa, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imekuwa wizara tulivu kwa sababu ya kutumia 4R kuhakikisha tunakwenda na maridhiano. Mheshimiwa Rais, 4R imezaa matunda. Ulikaa wewe Mheshimiwa Rais na rais mwenzako Yoweri Kaguta Museveni pamoja na Mheshimiwa Ruto, mkafanya maridhiano na hatimaye Afrika Mashariki tunakuwa mwenyeji wa AFCON 2027. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako na kwa kutumia 4R ya pili tunafanya mabadiliko, tunafanya reform. Mabadiliko makubwa Mheshimiwa Rais, tumesema utamaduni, sanaa na michezo kwa hivi sasa Ni ajira, ni biashara, ni uchumi. Tunafanya mabadiliko makubwa ya sanaa. Mheshimiwa Rais, pia umefanya mabadiliko makubwa sana kwa kuweka 5% ya sports betting kwenda kusaidia mfuko wa maendeleo ya michezo. Tumeyapokea mabadiliko hayo na sasa tunakwenda vizuri, na ndio maana Mheshimiwa Rais, timu ya taifa au timu za taifa zinafanya vizuri zaidi kuliko kipindi chochote katika historia ya nchi hii. Mathalani, Mheshimiwa Rais, timu ya soka Taifa Stars kwa mara ya kwanza imeshinda mechi 3 ugenini. Mabadiliko uliyofanya Mheshimiwa Rais yanazaa matunda. Mheshimiwa Rais, umefanya mabadiliko kwenye bajeti. Bajeti ya wizara imeongezeka kutoka shilingi bilioni 35 mwaka jana mpaka bilioni 285 mwaka huu. Mheshimiwa Rais, haya ni mabadiliko makubwa ambayo umewatufanyia sisi wizara na Watanzania wote, na mabadiliko haya tunayaona katika ujenzi wa miundombinu na maendeleo ya michezo. Mheshimiwa Rais, mabadiliko makubwa zaidi katika uongozi wako, umefanya Kiswahili kitambulike UNESCO, umefanya Kiswahili kitambulike Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza ara ya tatu ambayo inasisitiza ustahimilivu, resilience, Mheshimiwa Rais, bado tutakuomba utuvumilie na Watanzania watuvumilie ili tuweze kuongeza mchango wa sekta hizi katika uchumi. Kwa sasa hivi tunachangia 0.4%. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi baada ya miaka miwili mchango wa sekta hizi unaenda kuongezeka mara 10 na kuwa 4%. Kwenye hili tunaomba Watanzania watuvumilie. Lakini pia Mheshimiwa Rais, matokeo yetu kule Olimpiki hayakuwa mazuri, hatukurudi na medali. Tunaomba Watanzania watuvumilie, tunakwenda kujipanga. Mashindano yanayofuata ya Olimpiki yatakayofanyika Marekani, Mheshimiwa Rais, tunakuahidi tutapata medali zisizopungua 5. Tunaomba ara ya 4 ya ustahimilivu tuweze kuitumia hapa. Mheshimiwa Rais, Watanzania watuvumilie katika mageuzi makubwa tunayoenda kuyafanya katika wizara, kuweza kurasimisha sekta ya sanaa, kuweza kuhakikisha tunazalisha ajira nyingi zaidi, lakini muhimu zaidi tunakwenda kupata mdundo wa kitaifa ambao unajumuisha vionjo zaidi ya 400. Mheshimiwa Rais, ara ya mwisho, kujenga upya, reforms. Mheshimiwa Rais, tunafanya mabadiliko makubwa swala la kutetea maadili katika sekta zetu na kwa Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, tunakuza sekta ya sanaa na mziki kwa kasi kubwa sana. Mheshimiwa Rais, tumeboresha tamasha hili na tutazidi kuziboresha kuwa zuri zaidi. Mheshimiwa Rais, katika sekta ya michezo